Automobile Association of Tanzania inashukuru kwa dhati ushirikiano mkubwa inayopata kutoka Baraza la Usalama Barabarani ya Taifa, makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani, kwa ushirikiano mkubwa inayopata katika kutoa elimu sahihi ya matumizi sahihi ya alama za barabarani kwa vijana wetu, jambo ambalo tunaamini kwa kiasi kubwa itasaidia kupunguza ajali.
Awamu ya kwanza ya miradi hiyo tulifanya mwaka jana, tulifundisha walimu 1000 katika shule ya msingi na shule za sekondari road signs, ile hao baadaye katika shule zao wafundishe kwa wanafunzi. Jumla wanafunzi katika shule hizi za 50 walikuwa 36,000, na tuligawa vifaa za kila aina ili hao wapate equipments shule ili wafundishe shule. Hayo yakitolewa kwa vijana katika umri dogo yatasaidia sana kupunguza ajali za barabarani ambalo kimsingi ndiyo lengo kubwa kabisa FIA katika kipindi cha miaka 10 ya ujao. Hii tunafanya kufundisha walimu sababu gani? Wakati walimu wanapata hii elimu wanaweza kufundisha darasani watoto zaidi katika shule iliyopewa hiyo shughuli. Sawa na maombi ya Baraza ya Usalama Barabarani ya Taifa nchini, Traffic makao makuu na ofisi ya mshtaki meya wa jiji la Dar es Salaam, kuwa mpango huu mzuri hauna budi kuendeleza tena kwa mwaka 2018 ili kuhakikisha shule nyingi zaidi zinanufaika mafunzo haya muhimu. Mwaka jana waliomba kwamba sisi tuendelee mwaka hiyo, na kwa ajili ya hiyo tunaendelea mwaka hiyo pia. Mradi huu umefadhiliwa na Shirikisho la Vyombo vya Moto Tanzania, Automobile Association Tanzania AAT, Shirikisho la Kimataifa ya Vyombo vya Moto Duniani Federation International Automobile, mpango wake maalum wa usalama barabarani, Baraza la Taifa la Usalama Barabarani Tanzania na Kikosi cha Usalama Barabarani makao makuu kushirikiana nao. Leo tunazindua mpango huu kwa awamu ya pili kwa elimu. Tunafundisha shule 50 zingine na jumla wanafunzi jumla walimu watakuwa 1200 na shule hizi wana wanafunzi jumla 26,000. Shule tumefanya survey tayari. So Dar es Salaam ina shule jumla 1000 na tumefanya survey tayari kwamba wilaya ngapi watapata, wangapi watafundishwa. Tumechagua shule 8 wilaya Ilala, 11 Temeke, Ubungo 5, Kigamboni 5 na Kinondoni 21. So labda utauliza maswali, mbona Kinondoni zaidi? So mwaka jana tulifanya Ilala na Temeke zaidi na Kinondoni tulifanya kidogo. Sasa sababu hiyo tunafundisha Kinondoni zaidi. Mbali na kutoa elimu AAT na FIA, watatoa ubao maalum, banners, tutatoa hiyo leaflets, go signs, aprons kila shule, ili hao wakati wanafundisha walimu kwa watoto wanatumia bodi hiyo, watatumia hiyo leaflets. Can somebody open the leaflet please? Hizi bao go na slow katika zebra crossing. So hii vifaa zote tutatoa sisi kwa shule, kila shule. Na kwa maandishi wa habari pia na kusema kwamba mwaka jana tulitoa vifaa aina hiyo, na mpaka leo shule zingine bado wanatumia, hasa upande wa zebra crossing wanatumia vifaa hizi zetu. Hapo hapo mwaka jana serikali waliomba kwamba sisi tuongeze baada ya kusomesha pia walimu tufanye zebra crossing. Shule mengi sana hawana zebra crossing. So tumeamua kwamba mwaka hiyo tutafanya zebra crossing 10 na road signs yake kwamba school ahead, hapo ni shule, vuka barabara, kadhalika, ile ajali ipungue. So tutatengeneza klipu 8. Klipu hizi 8 itakuwa ya zebra crossing, School ahead, mtoto atembee namna gani. Hizi clip tunaweka katika YouTube, tunasambaza katika Facebook, Instagram, ili watu zaidi waone hizi clip. Na hizi clip iko katika Kiswahili na Kiingereza pamoja. So wengine watafaidika upande wote mbili. Na AAT tunaanza kufunga kutoka kesho YouTube yetu. So tunaingiza YouTube yetu, tutasambaza na hizi hiyo clip itakwenda zaidi kwa watu wengi sana. Na tumetengeneza katika Kiswahili very simple, ili mtoto aelewe wakati anavuka barabara namna gani, anatembea barabara namna gani na kadhalika. Na clip hiyo itahusika pia na uendeshaji wa baiskeli kwa wanafunzi na watu wazima, uvaji wa kofia ngumu kwa baiskeli na pikipiki, kutembea kwa makundi kando kando ya barabara, vikuo kwenye taa za kuongoza magari. So, sehemu nyingi sana Tanzania hawana taa kuvuka barabara ya zebra crossing. So mtoto wakati anavuka barabara bila taa lazima afate sheria gani, tunaweka katika clip yote. AAT FIA inashukuru taasisi mbalimbali kwa kufanya kazi nazo. Taasisi hizo ni pamoja na vyombo vya habari, mitandao ya kijamii, halmashauri ya jiji, hasa ofisi ya maandishi wa jiji, Baraza ya Usalama Barabarani ya Taifa, Traffic makao.
Niaba ya Katibu Mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa, napenda kuchukua fursa hii kuwapongeza AAT kwa sababu wamekuwa wakifanya vitu ambavyo ni magic. What you are doing is really great, na wamesajiliwa Baraza la Michezo la Taifa kwa ajili ya shughuli za michezo ya magari, lakini wanaenda further. Hichi wanachofanya ni kama ni ziada, wanatoa elimu kwa jamii. Sasa natoa wito kwa vyama vingine, ni muda sasa tukaona ni kitu gani umekifanyia jamii, sio tu jamii kufanyie wewe. Tubuni program kama hizi, kwa sababu unapotoa elimu kwa mtoto umeelimisha jamii yote. Mtoto mwenyewe anaelimika, lakini mtoto ataondoka na ile message atapeleka kwa wazazi wake na watu wanaomzunguka.
Project hii. Sisi kama ofisi ya mkuu wa mkoa tunakushukuruni sana kwa kuona fursa hii na kuamua kutoa mafunzo haya kwa walimu wetu wa kwenye mashule yetu, lakini pia na baadhi ya vyuo kuna walimu ambao walipatiwa mafunzo haya. Zaidi ya walimu 1000 walipatiwa mafunzo haya katika hatua ya kwanza mwaka jana. Lakini idadi hiyo ni ndogo kama alivyosema dada yangu Neema Msitha. Dar es Salaam tuna population zaidi ya wakazi milioni 5-6 sasa tunakwenda, tuna watoto wa shule za msingi peke yake zaidi ya 600,000. Sasa hii ni changamoto kwenu. Mwaka jana zaidi ya watoto 36,000 walipatiwa mafunzo haya. Kwa ni kuombeni kadri siku zinavyozidi kwenda mjaribu kuongeza manpower ili mafunzo haya yaweze kuwafikia watoto wengi zaidi, kwa sababu miundombinu yetu ya Dar es Salaam nyinyi wenyewe mnaijua. Pasipo kutoa elimu kama hii kwa walimu wetu na baadaye kwa watoto wetu, hali itakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo ofisi ya mkuu wa mkoa inawashukuru kwa hichi mnachokifanya na itaendelea kuwa support kwa aina yoyote ile ya support ambayo mtakuwa mna.